Kwenye uwanja unataka kusemaje?
Kwani mnaona kuna shida gani ukijengwa pale Jangwani?
Anasema kuna shida nani?
Si wadau baadhi.
Sikiliza nikwambie, asiyokutakia mema yoyote hukupiga fitina. Kwanza walisema pale ni dampo la mchafukoge, hapawezi kujengwa nyumba, gorofa limesimama. Wakasema kule tunavua kambale kuna maji, lakini elewa kabisa lile jengo la Yanga lina plan, site plan yake na title yake mpaka Morogoro Road. Anaijua katika mwaka wa 70 inafungulia na title yake. Karume amekuja pale kuweza kutoa msaada wa pesa kwa ajili ya fadhila za kisiasa, hiyo inajulikana, lakini pale kuna title yake, na ndio maana ukajengwa uwanja wa Kaunda na iliambiwa kwamba liuzwe, lakini hayati Julius Kambarage Nyerere akamwambia mwenyekiti ambaye huyu Tarimba katibu mwenyekiti wake Ahmad Omari alimwambia wakopesheni Yanga wamalize swala yao, wakateni kwenye TFF, deni limekwisha. Yanga klabu kubwa. Mimi ningesema hivi, hao wanaosema kwamba tusijenge uwanja wangetushauri tu, jamani, lile jengo lenu la zamani Mafia huku kaliinueni ghorofa 10, pangisheni kule, mbona mnaacha hela? Lini mtatengeneza vitu hivyo? Lakini pale ni haki yetu kutengeneza uwanja wa mazoezi. Ule uwanja ukiwa wa mazoezi na mechi za kirafiki unafaa kabisa. Siku hizi watu wanajenga hata kwenye bahari. Tatizo liko wapi pale?
Wanasema ni mjini pale, ukipita unaenda Muhimbili, mwendo kasi, kwa hiyo unabanabana watu.
Sasa wagonjwa wako pale, wagonjwa wako pale.
Mzee Kasri, nimekusikia vya kutosha. Hivi ni swali moja, kumbe umemtaja Mzee Karume, maana yake kumbe nyie Yanga huwa mnafanya makusudi kila jambo linapotokea mnataka mwende kwa rais.
Labda hujanielewa vizuri. Nimekwambia kwa watu ambayo wanayosema kwamba wanataka kujengaje pale uwanja hakuna, hautoshi. Nikawaambia watu wao ni watu wa fitna. Wao walipoanza kupasema pale ni mchafukoge, lakini limejengwa na contractors ya Meko na injinia akaja pale akapima pakafaa kujenga jengo na uwanja akaunda ukajengwa. Lakini Karume alikuja kutoa msaada wa pesa kiasi fulani, haijawa sababu ya kwamba Karume kutoa kwake msaada wa pesa ndio kwamba Yanga wategemee kwenda kwa viongozi.
Sasa
Haijawa maana hiyo. Usinichukulie tofauti na nilivyoongea.
swali langu liko inarudia tena pale pale kwamba kuna kipindi nyie Yanga mmetaka maandamano kwenda kwa rais kwa ajili ya jambo fulani, nimesahau kidogo. Na leo hii tena kwa kauli yako hiyo unazungumza, maana yake kupitia kwa Karume ndio maana mnaifanya Ikulu kama sehemu ya nyinyi kwa jambo likitokea muende.
Labda unachotaka kuzungumza wewe hapa aliposema tutakwenda kwa Mama Samia kulalamika kwamba mechi za Yanga zinafanyiwa fujo na marefa na hatua kali hazichukuliwe. Huko ni kutapatapa kutokujua sheria. Hapa si nimezungumza wasiende huko, au hujanielewa?
Bwana, umekumbusha vizuri mechi ya Yanga na Mbeya City ndo Yanga walitaka kuandamana.
Wewe nafasi yako haipo, uliambiwa ukasema huna. Maana sio naongea tu kama cherehani.
Yaani Mzee Kasri, samahani.
Nimekuuliza.
Mzee Kasri, kwanza nikupongeze kwa maneno yako mazuri kwamba Karume alitoa kama msaada. Kumbe ni kigezo gani ambacho watu wa Yanga kila linapotokea tatizo hata cha kipele wanageza Ikulu kama nyumba ya kwenda kushtaki? Mbali na yale ulikuwa umeniambia.
Wewe bwana, Kiswahili lugha yako hujasomea na Kiswahili kigumu.
Nimesijasomea mimi.
Anaojua Kiswahili Ali Hassan Mwinyi peke yake alikwenda kusomesha Uingereza miaka 7. Mimi hata mimi Kiswahili sikijui. Nielewe vizuri kwamba Karume kwa miaka ya 70, hebu elewa miaka ya 70 distance kiasi gani mpaka leo. Kama walipewa huku milioni 2 zikasaidia ujenzi na huku akapelekewa pesa Simba, lakini Simba hajaenda Ikulu.
Endelea.
Elewa.
Nimekuelewa.
Sasa nyinyi viongozi, someni sheria za TFF, someni sheria za klabu, fanyeni mikataba ya haki za wachezaji. Nilizungumza hivyo, wasikimbilie Ikulu. Ona nirudisha kwa Karume, ona agenda gani na Karume? Kwa hiyo moja kwa moja sisi wanayanga tunashutumiwa kwenye vikao vya kahawa, tunaonekana sisi madunduka, wakati wao ndio madunduka.
Yanga wanapofanya vibaya, labda wakitoa draw au wakifungwa, kila mara wanataka kuandamana kwenda Ikulu, maana wao wameona Ikulu ni sehemu ya kwenda kutoa malalamiko yao. Na maana kila wanapofanya vibaya utasikia tutaandamana kwenda kwa rais, kwa maana kila kitu wao wanataka kukimbilia Ikulu.
Nini maoni yako kwa wana Yanga?
Maoni yangu kwa wanayanga, waache hizi tabia, kwa sababu mpira unachezwa uwanjani na sio kila siku kulalamika kwenda kumlalamikia rais. Rais ana kazi nyingi za kufanya, sio lazima afanye hata za mpira.
Ehe.
Mimi naiongeza kidogo. Nyongeza yangu inasema hivi, hili neno mwananchi, na ukiangalia historia ya Yanga kutoka ilikoanzia Karume, kama anavyosema mzee wangu pale, hii mwananchi na maana gani na Yanga? Maanake narudi pale pale kwa bwana alivyosema, kila jambo likitokea wanakimbilia Ikulu. Hii ni siasa au ni klabu ya mpira?
Mimi nafikiri Yanga kwenda kule wana sababu za msingi, na wao wanasema Yanga ni timu iliyogombania uhuru wa Tanzania,
Ndio maana wanakimbilia Ikulu.
Wana sababu na kupeleka malalamiko yao Ikulu kwa sababu wao ni wananchi na ndio waliopigania uhuru wa nchi. Nafikiri kwa sababu hiyo na maongezi yao haya, wana sababu ya kwenda Ikulu. Lakini tunasema hivi, kama alivyosema mzee wangu, basi isiwe sasa kwa sababu ni timu ya chama, basi isiwe sasa mpira wahamie Ikulu, mpira uchezwe uwanjani. Na kama walipigania uhuru basi ibaki kwenye nafasi yake na mpira ubaki kwenye nafasi yake. Kula malalamiko haya kwenda Ikulu waache.
Umesema kwamba kwa kuwa wao wanajiita wananchi, kwa hiyo ndio sababu ya msingi inayowafanya kila tukio likitokea wakimbilia Ikulu, eh?
Wanasema wao wanasema ni wananchi. Yani wanabadilika. Sasa wanasema wasibadilike, wabaki kwenye uwanja wa mpira. Siasa ishaisha. Kama waligombania kwa maneno yao wanavyosema waligombania uhuru, basi yale ishapita. Sasa hivi tupo kwenye uwanja wa mpira.
Kwa babu yako unamkumbuka?
Nini?
Babu yako?
Babu yangu mimi namkumbuka.
Unamkumbuka? Kwa maana hiyo unahisi tabia za babu yako.
Tunaangalia tabia za babu ambazo zinazofaa. Zile ambazo hazifai tunaziacha.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Buguruni Sheli kwenye daraja hapa. Kuna wadau wana maoni mengi kuhusiana na soka. Haya, ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Mfinanga. Swala la Feitoto, kama alivyotoa mama maoni yake kwamba hili swala liishe, au sio? Mimi naona bora tu yaishe kwa sababu limeshavuta muda mrefu sana, aachiwe aende anapotaka, au sio? Japokuwa yeye mwenyewe mimi nahisi kama vile anakosa fadhila kwa klabu iliyomlea na ikamleta mjini. Kwa hiyo yeye aachiwe aende akatafute maisha yake.
Kabla hujafika, kuna wadau walisema huenda Simba wakanufaika kwa hili.
Simba wananufaika vipi sasa na Feitoto? Ukisema Simba ananufaika, maana yake Simba anahusika na swala la Feitoto kugoma, si ndio maana yake? Sasa sisi hatutakiwi tuseme hivyo kwa sababu hatuna ushahidi kwamba Simba anahusika wala Azam alikuwa anasema anahusika, hatujui. Feitoto yeye amegoma kucheza. Mwanzo tulikuwa tunasikia anadai stahiki zake, kweli anaujua yeye mara oh, siwezi kurudi klabuni, labda yule rais wa Yanga aondoke. Kwa kama kuna mambo yao personal, sisi kama mashabiki hatujui. Na rais tumemchagua kwa kura zetu, yeye ni mwajiriwa, rais ni bosi wake. Bila rais yule maisha hamna. Feitoto tukisema tunafuata masuala ya kisheria, japokuwa sakata silijui vizuri sana, anaweza kabanwa. Yeye ameenda TFF ile swala, ile kesi mara mbili nadhani au mara tatu, kesi imeamuliwa kwamba ameshindwa, lakini yeye akataka kwenda kasi. Umeona? Manake yeye alikuwa hatii mamlaka. Sawa? Yeye alikuwa hatii mamlaka. Kwa sababu kwa maana hiyo ilikuwa hayana sababu ya kwenda kushtaki TFF. Kama unaenda kushtaki kwa TFF na unajua TFF ndio mkubwa, ndio mwenye mamlaka. Leo hii yule anakuambia bana rudi kule, au sio bana, nenda kakae na mwajiri wako mkaangalie mnauvunja vipi mkataba. Then yeye anakaidi haendi. Kama mama alivyosema, jamani, juzi mimi Yanga mmenipa maombi yenu na mimi natoa ombi langu, naombeni mkamalize. Klabu kubwa kama yenye mafanikio msibishane na katoto kadogo. Ni kweli sawa, sisi tunakubali kwa heshima ya mama. Serikali vile vile hairuhusiwi kuingilia masuala ya michezo, ila tunaikubali hili swala sisi kama mashabiki, uongozi wetu umalizane naye kwa heshima ya mheshimiwa rais. Unajua kuna kauli watu wanasema, oh, huyu mtoto kwa nini msimwachie tu aende? Huwezi ukamwachia tu kwa zile emotions, kwa sababu ile swala lipo kisheria. Engineer Hersi ni rais wa Yanga, anaendesha ile taasisi kwa mujibu wa sheria na kanuni, sawa eh? Hawezi kuendesha taasisi yote kubwa kwa emotion.
Taratibu. Mwisho wa siku tunaweza tukaja kumuuliza wanachama, sawa, kulikuwa kuna kesi fulani iliishia wapi? Sio atakuwa na la kutujibu kama kila jambo litakuwa linaisha kwa kuoneana huruma, kwa sababu ni mtoto tu. Sheria na taratibu si zipo? Nini maana ya kuandika mikataba? Si ipo, ifuatwe. Sawa. Na ndio maana FIFA waliweka sheria kwamba serikali hairuhusiwi kuingilia masuala ya nini, ya soka au masuala ya michezo. Kesi za michezo zinamalizwa kwenye mahakama za kimichezo. Sawa. Ndio maana hujaona leo Feitoto labda kaenda Kisutu au wapi.